Mara zote ukiweka imani yako kwa Mungu, unapokuwa unamngoja Mungu, saa na siku itakapokuwa imefika, Mungu atakapokuwa na jibu maombi yako, atakufanyia muujiza tofauti na anavyofanyaga watu wengine. Na ninajua hii wengi wetu tunapenda kama Mungu angekutana na mahitaji yako na haja zako na shida zako kwa namna tofauti na watu wengine, nayo ni nzuri. Huyu akapokea muujiza tofauti kabisa na namna wengine waliopokea. Ni kuinuka, kujitwika godoro lake na kuondoka. Na ndio maana baraka zote za watu waliodumu kumngoja Mungu, kama ukifuatilia, wanaopataka baraka zinazotokana na kumngoja Mungu, wameweka imani yao kwa Mungu, baraka zao kimsingi huwa ni kama za mzaha mzaha hivi. Maana huwa zinaonekanaga kama ni nyepesi, amezipata kirahisi, ni kama hajafanya kazi kubwa hivi. Na watu wakashangaa, huyu amekaa miaka yote, si wenzake tunahangaika tuwahi kujitumbukiza, ya naambiwa tu kunja godoro jitwike uendaje. Wamesahau kwamba amengoja hapo kwa muda gani, amengoja kwa muda mrefu. Yesu angeweza kufika pale akamwambia, kama huna mtu wa kukutia birikani, basi mimi nachukua tenda hiyo, malaika atakapokuja, kwa sababu mimi ni Mungu nitakuwaisha, halafu nikutumbukize mle. Na bado Yesu angekuwa amemsaidia mtu, lakini Yesu anasema hakuna haja hiyo, jitwike tu godoro lako uende zako. Alafu ilikuwa ni siku ya Sabato, ikaleta mzozo kule mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unawezaje kuiweka imani yako kwa Mungu unapomngoja Mungu? Watu waliofanikiwa kuweka imani yao kwa Mungu wanapomngoja Mungu, waliwezawezaje kufanya hivyo? Tukizungumza habari ya kuweka imani yetu kwa Mungu ni kitu chepesi na rahisi, lakini lazima tujiulize nyuma ya mambo. Hawa watu, kwa mfano huyu aliwezawezaje kuweka hiyo imani yake kwa Mungu miaka hiyo 38 yote, asiondoke, asitafute msaada wa kuja kubebwa, kuondolewa, asinung'unike, asilaumu mtu yoyote. Nini kilikuwa nyuma ya hiyo imani yake aliyoiweka kwa Mungu? Na hii ndio shida tulionayo. Wengi sana wanashindwa kuweka imani yao kwa Mungu wakati wa kumngoja Mungu kwa sababu ya hiki ninachotaka nikizungumze, ambacho usipokijua, usipokielewa, usipokitambua, huwezi kuweka imani yako kwa Mungu. Moja, watu wanashindwa kuendelea kumngoja Mungu kwa sababu ya kutokuyajua mawazo ambayo Mungu anayo kwa ajili yao. Watu wengi wao wanashindwa kuweka imani yao kwa Mungu wakati wa kumngoja Mungu kwa sababu ya kutokuyajua mawazo ambayo Mungu anayo kwa ajili yao.